Naitwa David Mtimbi Mwaka, lakini ni mkurugenzi wa shamba ambalo linaitwa Mtimbi's Farm and Agrovet, liko Chinangari, liko nani Mwegamile, opposite kabisa na shamba la zabibu. Ambacho na mimi nimestaajabu hapa kwa mkoa kuniambia kwamba kuna nataka hiyo shambani kwako kuna kitu nasikia unafanya, nataka nione. Hayo matunda ambayo tutakuja kuangalia leo, mama pamoja na idara nzima wamekuja kuangalia ni apples. Nilifanya shamba darasa la kulima apple, lakini nilikuwa sina imani hata hivyo kama zitakubali, lakini kwa kweli zimekubali. Labda tu nianzie mwanzo kwamba hizi apples utayarishaji wake wa shimo ni futi 3 kwa futi 3 chini. Ukitaka uweze kuweka 4 nilivyoshauriwa. Na distance kati ya mti na mti mita 3. Ukishatayarisha ile shimo unaweka na mbolea. Unaweka mbolea, unachanganya na udongo vizuri, unafukia. Baadaye unakuja kupanda miche. Hii miche tulinunua kutoka Iringa. Kuna kampuni moja inaitwa Tamtam ina supply hii miche. Kwa hiyo alitushawishi yeye kwamba mimi nimeshafanya research Dodoma, hii miche inakubali. Kwa hiyo naomba utest. Tukutane kwenye mkutano fulani Dar es Salaam. Basi nikakubali, nikanunua miche 100 kwanza. Nikaja hapa nikatayarisha kama alivyonielekeza, kama ambavyo unasema hapo. Tukaenda kuchukua ile miche Iringa, tukaja tukaanza kuipanda. Ikiwa miche mifupi, sio mirefu sana, bado midogo. Kwa hiyo tuliweka kama majaribio. Na mimi nilikuwa navutia sana nione kweli hiyo itakuwa kama ipo ya South Africa au itakuwa ni ipo nyingine ambayo tumezoea ziko Tanga na sehemu nyingine. Lakini baada ya kupanda akatuambia zitaanza kuzaa baada ya miaka 2 na nusu. Kwa kweli kwa mkulima kawaida unaweza kuona ni miaka mingi kuvumilia. Hata kwangu ilikuwa hivyo. Wanasema bosi tuweke nyanya, tuweke nini, ama sasa miaka 2 na nusu tutaishije ndani? Lakini tukachukua eneo dogo tukaweka. Basi tukapanda vizuri, lakini tukawa tunamwagia kwa sababu tuna kilimo cha umwagiliaji hapa kwa kutumia hizi drip irrigation. Na wanasema kwamba wakati umepanda zoezi kubwa, zoezi ili hii miche iweze kwenda vizuri lazima maji yawe ya kutosha. Kwa hiyo tulikuwa na sisi tuna system nzuri ya kumwagia maji hapa, tukamwagia, tukaenda vizuri. Bahati nzuri mingi ikapona, michache ambayo ikupona sio kwa sababu ili ni utunzaji wetu wenyewe, kwa sababu wengi wetu tulikuwa hatuamini kama itakuwa. Lakini iliyopona kama 90 na kitu inaendelea vizuri sana. Sasa tuna mwaka mmoja na nusu na miezi 5 toka tumepanda. Apples zilianza kuanza kuzaa, baada ya kuanza kuzaa kwa miaka minne, baada ya miaka 2 na nusu zimeanza kuzaa kwa muda wa mwaka mmoja. Wote tulipigwa na staajabu kubwa. Hata David mwenyewe alituuzia, Tamtamu alituuzia miche, alishangaa kwa nini imeanza kutoa maua na kuanza kutoa watoto katika kipindi cha mwaka mmoja. Tumpigia simu akasema hebu kwanza hizo mbegu msitoe. Lakini mimi kwa ubishi nikasema hapana. Naona kama ni hasara, unajua mkulima. Nikasema ngoja niziache. Baadhi ya miche nikamwambia wenzangu hebu acheni miti mitatu minne iacheni tuone. Ili tuone je test yake ni kweli ile, ili tuweze kupata nguvu ya kuhudumia na hata kuongeza shamba. Basi ile hapo tuliiacha, kwa kweli imekuwa ni miche bora kabisa mizuri, imezaa ingawa ilikuwa midogo, unakuta mti unazidiwa na matunda mpaka matawi yanataka kukatika. Lakini michache ambayo ilikubali tuliiacha mpaka ikawa mikubwa, tulipata test yake kuionja. Baadaye labda mtaiona kwenye video baadaye tutaionyesha. Kwa kweli ni kama apple la South Africa kabisa, hamna tofauti. Na mimi naweza nikasema labda lina utamu hata zaidi ya ile la South Africa kwa sababu ya hali ya hewa ya kwetu ya Dodoma. Ni apple nzuri, taste ni nzuri, quality ni nzuri, rangi ni nzuri. Ganda lile linawaka vizuri. Kilima Dodoma tuliambiwa kwamba utamwagia mwaka wa kwanza na wa pili. Mwaka wa tatu usimwagie tena, itakuwa inaenda kwa mvua. Kwa hiyo akasema hiyo haitaki maji mengi, ikishakuwa imeshakomaa anza kuzaa, unaacha ni mvua peke yake inakuwa inahudumia. Kwa hiyo hata kwa hali ya kwetu tutagharamikia miaka 2 na nusu ya mwanzo, lakini baadaye inaendelea na mvua. No? Kwa hiyo kama mnavyoona hapa eneo lote hili mimi nimelitenga kwa ajili ya kuongeza apples. Ili tuwe na apples za kutosha kabisa, na mnunuzi bahati nzuri wa apples zote anasema ni yeye mwenyewe. Atanunua na yeye ndo ana supply Afrika nzima apples.
Huyo David.
David wa Tamtam. Kwa hiyo na soko lipo na ni kubwa.